Wananchi wametakiwa kuacha tabia ya kutia taka kwenye mitaro ili kuepukana na kutuama kwa maji machafu yanayopita sehemu hizo. Yameelezwa hayo na mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Amuri Ali Abdalla wakati wakisafisha mitaro hiyo huku Daraja Bovu. Lengo ni kuondokana na uchafu uliokuwepo sehemu hizo, pamoja na kuwataka wananchi kuwa na tabia ya kukusanya taka na kuziweka sehemu maalum kwa ajili ya kuchukuliwa na kwenda kutupwa jaa kuu.
Leo tupe katika miongoni mwa mikakati ya usafi katika Baraza la Manispaa Magharibi A. Sasa kwa leo tumeona bora tusafishe mtaro wa maeneo ya Daraja Bovu Msikiti Ngamia, kwa sababu imeonekana huu mtaro umejaa taka, maana wananchi walikuwa wanatupa ndani ya ile mitaro, kwa hiyo umeziba, umepelekea ni kutuama baadhi ya maji kutuama maeneo yale. Sasa hivyo tumeona ni vyema bora tukaufanyia usafi kwa lengo la kwa kipindi cha mvua unachokuja yale maji yaweze kupita bila matatizo yoyote. Elimu tunatoa kwa sababu sisi kama manispaa tuna vitengo vya mazingira na utoaji wa elimu. Kwa hiyo mara nyingi tunajaribu kutoa elimu kwa wananchi, lakini bado mwamko wao ni mdogo. Kwa ndio maana nasisitiza sana kwa kauli za Mheshimiwa Rais wa awamu ya 8, anasisitiza sana swala la usafi. Kwa hiyo kama ni wananchi, na mimi nawataka sana, manake nawatakia sana kwa waone hizi juhudi za usafi tunazozifanya sisi serikali, na wao watusaidie kwa njia moja au nyingine, kwa sababu umuhimu wa usafi unaondoa, unapunguza maradhi ambayo yanaweza kujitokeza kutokana na ile sehemu ya usafi, kwa sababu miongoni mwa usafi ni kuondoa hayo makaro. Mimi natoa wito kwa wananchi wote, wakiwemo wafanyabiashara na wengineo kama hawa wa sehemu ya gereji, kwanza watusaidie katika swala la usafi, kwa sababu kila mmoja ana wajibu wa kufanya usafi katika eneo lake, na sheria zipo na tumesema tunaanza kuzifanyia kazi. Kwa hiyo yoyote yule ambaye atakaonekana anatupa taka pasipokuwa rasmi, tutamchukulia sheria. Sisi tumeandaa kwa Baraza la Manispaa Magharibi tuna utaratibu mmoja ambao tulioandaa vijana, baraza ya vijana ndio wao wanokusanya zile taka wakaziweka katika mapolo. Sisi manispaa tunaenda kuchukua gari, tunaenda kuzipeleka katika sehemu ya husika. Lakini hivyo hivyo kwa maeneo haya ya Daraja Bovu sasa hivi imekuwa tumeyaweka yale madasmini yale makubwa, mabaketi yale ambao kwa sasa hivi watakuwa wanaingiza wananchi pamoja na wafanyabiashara wa maeneo ya upande wa pili. Sisi tukija na gari letu tutachukua kwenda kuwapeleka katika sehemu husika. Sisi tunakuwa hatuna tozo, isipokuwa wale vijana wenyewe wameamua kwa wanazolesha taka huko mitaani kwa fedha ni shilingi 3,000. Kwa hiyo sisi wajibu wetu tunaenda kuwachukulia zile taka zao walizokusanya na kuzipeleka sehemu ya maduka. Tozo zao zimo katika leseni. Wengine ukienda kukata leseni basi unakatiwa pesa nini yako, amount yako ya mwaka mzima, kisha sisi tunazichukua taka kama kawaida.
Nao wakazi wa sehemu hizo wamesema.
Naitwa Haji Us Joka kwa maarufu Joka, nakaa Mwemakumbi. Suala la usafi ambapo tumependezewa hata kutokana na hali kwa mlipuko wa maradhi utakuwa ni mzuri sana. Tutapokuwa tuko usafi, kwa namna kila mmoja atakuwa kwenye furaha ni nzuri, hata kwa matatizo madogo madogo, uchafu, mitaro ikisafika itakuwa ni uzuri. Kwa tunamshukuru rais wetu kwa swala la usafi aliowekalia kidedea kwa jambo la mbele kabisa aloliweka. Tunashukuru rais na tunashukuru wafanyakazi wote wanaofanya hii kazi ya usafi.
Swala la usafi kwanza, kwa sisi tulivyokuwa tunaliona kwamba ni zuri sana na limetufurahisha sote wakazi wa hapa, ila tatizo moja au mawili au matatu, tatizo hata sisi wenyewe tunakuwa tunashindwa kujicontrol kwa sababu ya wenzetu ng'ambo ya pili. Ng'ambo ya pili ndio ambao wanaleta uchafu kwa upande wa kwetu sisi. Usiku wanakuwa wanatupa mataka, wanatupa mapolo, uchafu. Kwa hiyo hilo ndio tatizo sugu. Sisi kwa ukweli hatuwezi kuwachukulia chochote kwa sababu kwanza anamwaga usiku. Kwa hiyo usiku ni usiku. Sababu mtu anatoka na polo lake usiku anakuja anamwaga, unakuta taka zishamwagwa. Kwa hiyo unakuwa huwezi kumcontrol mtu au kumfuata mtu nyumbani kwake, bwana leo umepika nini au kitu gani, inakuwa ni tatizo kwa kweli. Wito wananchi nawapa, kila mmoja awe na sehemu yake ambayo kutilia taka, ambao kuna sehemu maalumu ambayo ya kutilia taka ili tuende tukamwage, ili tujistirike na sisi wenyewe wananchi, ili iweko safi. Sina la nyongeza kwa sababu jitihada tu tunaiona mpaka sasa hivi na zidi kuiona hata kwa macho wewe mwenyewe unakuwa unafikiri unafahamu mtendaji anafanya kazi yake kwa utulivu, Kwa heshima zote kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi tunamuona yupo, na mimi ndo fundi wa hapa gereji, ni fundi mkuu. Kwa hiyo namuona jitihada yake leo ya tatu. Kwa hiyo kwa kweli jitihada anaitimiza.
Hamida Mohamed, Riyadh TV.